Naitwa Mama Kawiche. Biashara nimeanza miaka mingi, nafikiri zaidi ya miaka 20. Biashara kuuza viatu. Nilianza Kiboriloni na sasa hivi tuko Maimoni. Hali ya sasa hivi kwa wateja wanakuwa ni wagumu sana kwa sababu biashara imekuwa ni mizigo ni ghali, alafu wateja hamna, watu hawana hela, hali ya uchumi imekuwa ni ngumu. Japo rais wetu amefanya mambo mazuri, lakini kwa sisi wafanyabiashara tunapata changamoto sana kuhusu wateja, hasa katika ile eneo, kwa sababu tulipokuwa Kiboriloni pale ni karibu na barabarani, ila hapa tulivyohamishwa tuliambiwa kwamba tumepewa eneo sio la kudumu. Tulipewa eneo ambalo sio la kudumu na barua tulipewa kabisa. Tukawa tunauliza sasa itakuwaje, tumepewa maeneo sio ya kudumu. Tukaambiwa sisi hatudumu pia. Kwa hiyo tukahamishiwa sehemu ambayo sio soko la kudumu. Tungepata eneo la kudumu tungeshukuru, kwa sababu tunajua rais wetu ni msikivu. Angesikia hizi habari kwamba hatuna maeneo ya kudumu tungeshukuru. Labda angetutafutia eneo ambalo la kudumu, hata mtu unajenga kibanda cha kudumu, yani uboreshaji wa masoko ungefanyika kama maeneo mengine wanavyofanyiwa uboreshaji wa masoko, wanajengewa masoko mazuri, na sisi tungepata soko zuri kama wenzetu, tungeshukuru sana.
Naitwa Livingstone Godfrey Kawiche, ila kwa jina la biashara naitwa Aire, katika soko la Memorial ambalo ni soko tuliletwa tukaambiwa ni soko la muda. Kwa hiyo serikali itaendelea kutupambania kupata eneo la biashara la kudumu, lakini tuna miaka karibia 12 sasa hivi hamna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo na pia watu wa manispaa nao pia wanasema bado wanafikiria hili swala siku baada ya swala ya siku. Kwa hiyo sisi tuko tu, saa ingine tunafanya biashara, mitaji inaishia kabisa. Tunasubiria angalau mtu ungepata mahali pa kudumu, pangekuwa na mzunguko aidha wa IC zote zinaleta abiria zinamwaga hapo, kunakuwa na soko la chakula, soko la bidhaa mbalimbali. Kidogo hilo ingekuwa na changamoto ya biashara, lakini kwa sasa hivi hali ya biashara ni ngumu sana, kama siku za Jumatano na Jumamosi hamna wanunuzi, maana soko sasa zinakuwa zimegawanyika. Watu kama walioko Kiboriloni hawawezi kuja huku, magari yanakuwa ni ya shida. Mtu umesimama labda KDC majengo, wale abiria, mtu alikuwa na uwezo wa kupakia ice anakuta hapati ice. Mtu mwingine ana ujanja wa kusema anapanda bajaji afike Mbuyuni achukue nani bajaji nyingine aje huku. Kwa hiyo mtu anakuwa hana nia tena ya kuja huku sokoni. Kwa hiyo wafanya biashara tulioko huku unakuta kutwa nzima tumebaki tu wenyewe, tunamwaga mzigo, tunaangaliana, tunapiga story, wengine wanalala juu ya meza. Inafika jioni, aisi zile zile tuleta asubuhi ndio zinatusubiri pale juu, tunaenda tunapakia, tunarudi kwetu. Mtu mwingine unakuta hata hajauza hata pia moja ya kiatu. Kwa hiyo hilo swala lingetakiwa liangaliwe kwa undani na serikali ilifuatilie, maana wamenyamaza kama wametusahau kabisa. Kinachotuathiri sisi hata udhubutu kuchukua mkopo mahali useme unafanya biashara ya kudumu hapa, kwa sababu umeshaambiwa ni mahali pa muda. Kwa hiyo hata mabanda hayo unakuta umejiegesha, mwingine anakuja unakuta banda la mtu anaomba, anakodisha, anakaa hapo kwa muda muda hivyo hivyo. Yaani mtu ana uhakika wa kuwa ni biashara yangu sasa nafanyia sehemu fulani. Kwa hiyo hata mtu unaenda kuomba mkopo mahali huwezi kupewa, kwa maana sehemu yako unayofanyia biashara sio sehemu sahihi ya kudumu.
Kwa majina mimi naitwa Jofrey Shayo, maarufu kama Shayo wa Memorial, mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu la mitumba East Afrika Mashariki na Kati, lililoko hapa mkoa wa Kilimanjaro, jimbo la Moshi mjini, kata ya Soweto Magharibi. Kiukweli kutokana na changamoto ambazo zinajitokeza za kuhusu usafiri kuingia huku ndani siku ambayo sio ya soko rasmi, ni kwamba nikiwa mimi kama kiongozi, kwa sababu nimeshika madaraka ya soko hili sasa, huu ni mwaka wa tatu na sasa hivi tunaingia ukingoni, yani ukomo wa madaraka. Sasa tumejaribu kulifuatilia kiumakini kuweza kuliwezesha soko liwe linafanya biashara kila siku, yani siku ambazo ni za soko na siku ambazo si za soko. Limefanikiwa kwa kiwango kichache sana, yani limefanikiwa kwa kiwango kidogo, kwa sababu Mimi kipindi nakamata soko hili lilikuwa halifanyi biashara siku ya Alhamisi, lilikuwa halifanyi biashara siku ya Jumapili, lilikuwa halifanyi biashara siku ambazo ni za katikati ya soko kama vile siku hizo nilizozitaja. Lakini sasa hivi soko hili linafanya biashara kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Alhamisi, Jumapili pia vile vile ukija unakuta watu wapo, lakini si watu wengi. Utofauti ni kwamba unavyofika hapa sokoni siku ya Jumapili unakuta wafanyabiashara sio wengi, ila wanakuwa ni wachache na wamejipanga zaidi katika hii line ya juu na line ile ya chini pale karibu karibu na mageti kidogo. Kwa hiyo kutokana na hali ya ulinzi ya kiusalama inaendelea kuboreshwa ndani ya soko, kwa sababu soko hili lina walinzi zaidi ya 75. Hawaruhusu magari kuingia katikati ya soko wakati soko halipo, yaani siku ambazo sio za soko rasmi, kwa sababu mizigo yote ya wafanyabiashara inalala huko sokoni na walinzi wao kazi yao ni kulinda mizigo hii isije ikaibiwa. Kwa hiyo hawaruhusu magari. Magari huwa yanakuwa yanaishia magetini kule. Sasa wale wanaoingia huko ndani kufanya biashara zao, basi hizo siku ambazo sio za soko inawapelekea wao kuona kwamba wateja sio wengi sana kutokana na usafiri hauingii ndani. Siku ambazo ni za soko kubwa kama kawaida ni siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumatano pamoja na Jumatano pamoja na siku hii ambayo kidogo Alhamisi na yenyewe inaendelea endelea. Hizi siku kidogo zinakuwa zina mishemishe ya watu, lakini kipindi hichi chote hichi hakuna soko kubwa sana yani. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo. Sasa wafanyabiashara wengi wao wanachokilalamikia, wao wanataka kwanza, kama ulivyosikia wanaulizeni kwamba kuna vibanda viko kule, wameambiwa vibanda hivi viko pembezoni mwa uwanja. Hivi vibanda sio rasmi, wajenge vibanda vya muda, wakati wowote wanaweza wakaondolewa. Ni kweli ardhi ni mali ya serikali na huu unafahamika ni uwanja wa King George Memorial. Sasa huu uwanja serikali uko ndani ya halmashauri, halmashauri ndio inaulea huu uwanja, halmashauri ndio imetoa kibali sisi tuwe hapa, ingawa vibanda tumejenga wenyewe sisi kwa gharama zetu, lakini ardhi hii ni mali ya serikali. Sasa wakati wowote serikali inaweza ikabadili matumizi ya hapa. Ikibadili matumizi ya hapa, ina maana serikali yenyewe itachagua mahali pa kutupeleka pengine. Sasa mfanyabiashara anavyoambiwa kwamba usijenge kibanda cha kudumu, yani usijenge kibanda cha block au kibanda ambacho ni cha gharama kubwa. Hii ni kuepusha msuguano kati ya serikali na ambaye atakayekuwa amejenga mfanyabiashara. Na mimi nimejaribu kukaa kikao, nimekaa kikao na mkurugenzi wa manispaa, nimekaa kikao na mkuu wa wilaya juu ya hilo swala la kujenga vibanda vya kudumu, nimekaa kikao na mkuu wa mkoa, nimeongea nao sana. Wao wanachokisema wanarudia pale pale kwamba ardhi ni mali ya serikali na serikali ndio imetuweka hapa, na wakati wote serikali inaweza ikabadilisha matumizi ya hapa, ikiwemo eneo hili sana sana ni viwanja, yani inaonekana ni viwanja vya michezo, na michezo inavyoendelea kukua hapo baadaye serikali inaweza kuja kuamua kutuondoa wafanyabiashara ikaboresha viwanja vya michezo. Ndio maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ndio rais wa mkoa huu kila wakati anakuwa anatuambia tujiandae kisaikolojia kwamba tusifanye hapa ndio tumefika. Sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali. Kwa hivyo kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo wajasiriamali, tujiandae kisaikolojia kwamba serikali ikibadili matumizi ya hapa tujue tunaenda, tujue tutapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia kwamba sisi sio wazao wa hapa.